Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo sasa mimi hata kiongozi wa Yanga akifanya vibaya, mimi nachana, naita media nachana. Na mtu kujifanya chochote hawezi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi mwenyewe nimeaga nyumbani. Umeelewa vizuri? Silogeki. Mimi silogeki, unalogekaje? Unaona bana? Wewe mimi nataka nikupe data yangu. Kumbe hujawahi kujua. Mimi nishologwa, mimi nikazimia, nikafa, watu wakaenda kuchukua mpaka ngoja niapie sasa.
Muongo.
Mimi nimesoma madrasa ujue. Wallahi wa billahi wa tallahi. Mimi nakupa. Mimi madrasa nilisoma bwana. Usinione hivi.
Oh, ukalogwa.
Na nkabili Mungu. Nilipigwa chuma mimi. Umeelewa vizuri? Watu wakalia. Wakasema huyu kafa huyu. Umeona bwana? Huyu kafa. Kaka yangu tu kutoka yeye kuja mimi ndo anasema mdogo wangu hajafa. Mdogo sio mdogo, na familia kote nimeoa hapa mwaka na 2010 South Africa inacheza kombe la dunia mwaka na 2010 hapa hapa. Umeona bwana? Kakangu ndo akasema huyu hajafa huyu, msiniambie chochote sielewi. Ndugu anasema tutangaze msiba. Tutangaze msiba. Akaona tu hakuna hiyo, wakaenda kumchukua, alienda kuchukua ustazi mmoja msikiti mkubwa tu mjini pale. Akaletwa pale, akanisomea. Unaona bana? Akamuita kakaangu yule akamwambia bwana huyu hajafa. Huu uchawi wa kike. Kapigwa vitu vitatu. Vyuma vitatu, yule misukule mitatu.
Mwana uko.
Umeelewa vizuri? Yani ile inaitwa mwana ukome. Umeelewa vizuri? Yaani ndo nakupa hizo. Sasa sio nitishe mtu mu. Sio na hadithi hadithi. Aende mtu akaulize kule Kiwalani, Bombo ndio nilikuwa nakaa mimi. Ndio nilikuwa nakaa. Aende akaulize kwamba hapa mnamjua mzee wa kufa kuzani, mzee wa kufa kufufuka? Watakwambia tunamjua huyo. Unaona bana? Mimi hapa. Sasa mimi leo siogopi chochote, hata kiongozi wangu akiharibu mimi nitafanyaje? Napiga. Umeelewa? Kana upiga mchomi. Unaona bwana? Kwa sababu ukitaka yani ukitaka Mtanzania akuchukie, kuambia ukweli, na ukweli ndio unayeuma. Umeelewa vizuri? Simba sasa hivi haiko vizuri. Sijui unaelewa vizuri. Simba haiko vizuri. Na kama haiko vizuri, umeelewa vizuri? Hawa mashabiki wanaesemea Simba hawa kwamba haiko vizuri, tunaenda Mungu nisaidie, Mungu alhamdulillah, Mungu nisaidie, Mungu alhamdulillah, Mungu nisaidie. Wasiwachukie. Yaani iwe ndo kama kioo cha wao kujirekebisha. Na siku zote usitake wewe usifiwe tu. Umeelewa vizuri? Na ukisifiwa siku zote, wewe unaenda kuharibu huko, unaenda kunya. Umeelewa vizuri? Wewe wakati mwingine yani ukienda sehemu ukisema oe, umeelewa vizuri? Kwa mfano Yanga, Yanga sijui nini, umeelewa vizuri? Wengine wakisema ah, wengine wakisema ndio, umeelewa vizuri? Wewe wale usiwachukue wale waliosema ndio, wachukue waliosema hapana, alafu ukae nao chini waulize tatizo nini. Umeelewa vizuri? Ukienda sehemu ukakuta Simba nguvu moja, unaona bwana, wengine anasema hakuna. Wewe usiende kufuata wale watu waliosema nguvu moja, fuata wale watu waliosema hakuna. Ndio kwenye uongozi bora ujue unavyokuwa ujue. Umeelewa? Sasa yule mimi ndo maana kuambia mashabiki wenye akili watatu. Yule Mwenda, Mchomi, yule Miraji. Umeelewa vizuri? Kwa sababu wale wanaitetea Simba, brand ya Simba. Mangungu hawezi kuitetea brand ya Simba. Tayageni hawezi kuitetea brand ya Simba. Wale wanakuja wanachukua hela wanaondoka. Hawa ndo wanabaki milele na milele. Sasa na wachezaji. Wanakuja wachezaji wanafanyaje? Wanaondoka. Umeelewa? Leo Faisal tunaye. Bangala tunaye. Aliokaandika jina la mgongoni Faisal Salum Toto. Yuko wapi leo? Si yuko Azam? Sikabaki yeye na Bogas. Umeelewa vizuri? Kabaki yeye tu. Kama mshipa tu ambao yani upo kwenye suruali hujui au utaenda wapi. Umeelewa vizuri? Ndio kitu ambacho kilichokuwepo maskini ya Mungu mimi nakwambia. Kwa sababu gani? Mtu Tanzania hii ilivyoumbwa kuambia na ukweli hatutaki. Umeelewa? Kuambia na ukweli hatutaki. Sasa ukiniambia Onana sawa, Onana siku ile aliwaka na Ayubu kawaka, kacheza vizuri, lakini imewasaidia kwa sababu gani? Wao wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Yaani usiwe na timu ya kusema popote tunaenda kucheza. Yaani leo uwe na timu kwamba yaani sasa umechokoza ugomvi wa zamani, wamekuwa ugomvi wa zamani, unasikia mtu anamwambia usipite nyumbani. Usipite nyumbani, utaona tu ukipita kwetu wewe utaona. Sasa wewe kama una nguvu mtwange mtu popote. Ndio sasa na ngumi za Tanzania tu. Watanzania wanapigana ngumi kila siku hapa hapa, hawatoki kwenda huko. Umeelewa vizuri? Sasa huo ndo ndondonga. Utoke kwenye kaliba kusema hivi kwa Mkapa hatoki mtu. Sema kokote sisi tunapiga kama anavyopiga Mamelodi popote pale. Umeelewa vizuri? Popote kapige, ndo mpira unavyotakiwa. Kwa mfano kama Yanga msimu uliopita popote Anapiga, umeelewa vizuri? Ndo mpira. Sasa yule Mchome anavyoongeaga vile, anavyoongeaga, anawastua wale viongozi wa Simba na wao waamke wawe kama viongozi wa Yanga, watafute wachezaji wa maana. Mzee Mwenda sasa hivi kastaafu, hataki hata mpira. Simuone hata anahojiwa sasa hivi. Alisema siku hiyo, anamwambia yule mwandishi, ndo mara yako ya mwisho ukome kunifuata mimi kunahoji mpira. Nafanya mambo yangu tu sasa hivi. Umeelewa vizuri? Sasa ni hii kwa sababu gani? Wale ndio wenye timu. Mangungu sio ndio mwenye timu. Tageni sio ndo mwenye timu. Mo sio ndo mwenye timu. Mwenye timu ndio hawa wane kina Mchome wanaoweka wanted hawa. Wewe mwekee wanted, yani mimi hapa, yani mimi hapa. Aibuke kiongozi wa Yanga niweke wanted mimi. Mimi. Kabla hajaniweka wanted yeye, mimi naenda kumloga tu. Anasalambatika tu. Umeelewa vizuri? Eh. Unaona bana? Unaniwekaje wanted kwa mimi hapa ndo mwenye Yanga. Wewe unachukua hela hapo. Mimi nalipwa hela. Mimi nalipwa hela. Mimi nalipwa furaha. Yaani furaha yule mchezaji kwa mfano Pacome alivyocheza vile. Mimi ndo nilipwa. Mimi natoa hela mimi nikupe wewe. Sasa mimi ninatoa hela nakwambia hautumii vizuri hela zangu. Kwa sababu gani? Wewe ndo unawaka tena. Yaani unajiona wewe zile hela ndo za kwako. Mimi ndo mtumwa, mimi ndo nani? Ndo sasa viongozi wa Simba. Wewe unampigia wanted. Yaani Mchome mimi nimemsikia siku ile ujue. Mimi nimemsikia kwa mwenyewe mdomoni kabisa siku ile, siku ya mechi yetu sisi. Sio kusema niliangalia kwenye clip mwenyewe, yani namsikia mdomoni. Unaona bana? Yaani wewe yani kamati iundwe imfuatilie yeye kwa sababu yani ya kuambia ukweli. Lazima aambie ukweli. Lazima aambie ukweli kwa sababu wewe hivi leo timu gani inatafuta nauli nitumie mtu boti? Nauli mpaka mpigane simu tatu. Sasa hiyo timu huo si ni vikoba.
Hawajamtaka wamesema.
Ni vikoba. Umeelewa vizuri? Hiyo vikoba hata sisi hapa tulikosa wachezaji. Mimi nataka nikwambie sasa. Na sisi tulikosa wachezaji. Kipindi Simba ipo kwenye ubora, Yanga tukoomba omba. Umeelewa vizuri? Tulimkosa Chama alikuwa kwetu. Tuliongea naye yule na alikuja hapa ujue Chama kwa ajili yetu sisi. Alokafanya issue hiyo mimi nitantaja siku tu. Umeelewa? Bwali ya yule tuliongea naye kweli ujue. Umeelewa vizuri? Nakutajia Meddie Kagere tulivyoenda kule kucheza ile wale kombe la SportPesa tuliongea naye kuja hapa wao wakachukua. Sijui unaelewa vizuri? Alikuwepo nani mwingine yule? Hata huyu beki Inyango. Umeelewa vizuri? Mimi naongea ukweli ujue. Kipindi kile Yanga omba omba, lakini ilikuwa sisi ndo tunajicho kuona, wao wanakusanya. Mpaka nasema Yanga wakiona wachezaji Simba wanafanyaje? Wanaondoka kwa sababu hatuna hela, hatuna jambo lolote, hatuna viongozi wenye akili timamu, hakuna viongozi ambao waliokuwepo wana uchungu na timu. Umeelewa? Unajua kwenye timu hizi kama hakuna kiongozi mwenye uchungu na timu ndio yanatokea yale yanayotokea. Tukadhulumiwa. Hata sasa na sisi tulisema wewe, yani hatutaki mbivu hizi, tunataka hizi kwa sababu huwezi kufikia pale, ndo akili ya nyani, ndo akili ya nani. Yaani kaenda sehemu kaenda kaenda kaunafikii, sitaki hizi bwana, mimi nilikuwa naitaka hii. Kumbe uongo mtupu. Umeelewa vizuri? Hata sisi tulisema hiyo, tutaki hiki tunataka hiki. Umeelewa vizuri? Sasa na wao sio kusema yule alikuwa hamtaki. Uongozi hawana uongozi. We waache hawa kina Miraji hao watiririke vizuri na wasiende uwanjani, fike sehemu tu wasiende uwanjani maana watakufa na pressure, kwa sababu naamini kwa sababu mashabiki wao wana akili. Pressure kwanza wameitoa Simba. Unajua wale wameitoa pressure wote watatu wale. Wameitoa pressure pap, wamesema kwa Simba linataka kutokea lolote litokee. Umeelewa vizuri? Hata tukifungwa, tukisuluhu, tukidundwa, tukiondolewa, haya, wala atakufa watu wengine. Umeelewa vizuri? Yule anachokiongea anaongea sahihi, anaongea sahihi. Sasa ukienda kwenye Simba ambao jambo ambalo lilionyesha siku ile mechi ya Wydad, wale hawajacheza kusema wamecheza mpira. Sisi mbona hatuja defense? Kama unalinda unachokipata. Si unalinda unachokipata? Tumepiga la kwanza, tumepiga la pili, tumepiga la tatu. Bado tunashambulia, tunaenda tu. Na ile Medeama sio timu ndogo ujue wale. Mimi nakwambia sio timu ndogo. Mimi nakwambia kwa nguvu walikopo nayo wale, strong walikopo nayo wale, na Simba wale, na Inai wale, wangecheza na wale, wangeombea mpira uishe pale pale. Mimi nakwambia hivi. Kwa sababu fitness Simba hawana. Umeona bana? Wachezaji wamechoka. Sawa. Sasa inapokuja wao midefense nyuma, mabeki tisa nzima, mabeki tisa wako golini kwao tu. Huo mpira hakuna mpira huo. Sasa Mchome akiongea hii sio timu, watu wanankalia bunga nataka kuloga. Unaona bana, wanankalia bunga ndunde. Huo si upumbavu. Unaona bana?
Naniliu Simba na Chama.